Baada ya siku mbili kupita, namaanisha watani zao wa jadi Simba Sports Club kutangaza tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwamba ndio itakuwa ni siku ya Simba Day. Yanga pia hawajakaa nyuma, kwani wametangaza tarehe 12 mwezi wa 9 ndiyo siku yao ya wananchi. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Endelea kubaki katika Tmedia channel ambayo inakuletea update za kimichezo, na usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Tarehe 12 mwezi wa 9 2025 ndo siku ya wananchi, kwani afisa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe pia ameweza kutangaza siku hiyo akisema kwa kujitamba kwamba walikuwa wanasubiri tu hao watoto waweze kutangaza siku yao ya Simba Day ili wao pia waangalie ni siku gani ambayo huwa wataiweka na itapendeza kwa mashabiki wao. Kama tunavyoona msimu uliopita, baada ya Simba kutangaza tarehe ya Simba Day tarehe 8, ikapita siku mbili pia Yanga wakatangaza tarehe yao ya siku ya wananchi. Na ameweza kusema mengi sana Ali Kamwe, huku akitoa neno la husda kwa mpinzani wake, namaanisha msemaji wa timu ya Simba, namaanisha Ahmed Ali. Na aliyosema na nukuu ni kwamba siku zote siku ya wananchi ndo inakuwa bora, kwani hata msimu ulioisha walisubiri wale wamalize siku yao ya Simba Day na wakaweza kusafisha matakataka ambayo waliyaweka. Matakataka gani alikuwa anazungumzia, basi utajua siku hiyo ikifika. Lakini ameweza kujitamba na kujinadi, walikuwa wanasubiri tu kwa hamu, kwa sababu watu wazima hufanya vitu kwa kiutu uzima. Timu ambayo ina makombe mengi ya Premier League, ya ligi ya NBC takriban makombe 31, basi hufanya vitu vyao kwa makini sana. Ni siku gani ambayo itakuwa maalum na siku gani ambayo itakuwa inawaka sana baada ya Simba Day tarehe 12? Pia ni siku ya wananchi. Toa komenti yako hapo na uweze kutuambia kwamba ni Simba Day ambayo iliwaka au ni ya siku ya wananchi iliweza kuwaka. Pia tuambie katika komenti, katika tamasha la Simba Day pamoja na siku ya wananchi, lipi ndo tamasha kubwa zaidi na ambalo hufuatiliwa kwa wingi na kupendwa na watu wengi sana? Tutolee komenti zako hapo ili tuweze jua, je, na wewe unachangia nini katika matamasha haya mawili? Na hizi ni timu kubwa na timu ambazo zinaibeba Tanzania kwa hivi sasa katika michuano ya klabu bingwa pamoja na michuano ya shirikisho. Wameweza kupiga hatua kubwa sana. Ni watani wa jadi, lakini likifika kwenye swala la taifa basi wote huwa wanazungumzia mataifa yao. Haya ni matamasha endelevu na yataendelea kuendelea. Ni kusii tu endelea kufuatilia Tmedia channel ambayo inakuletea update hizi za kimichezo, na utoe komenti zako, nini ambacho unataka kusikia kutoka kwetu, na sisi tuko hapa kwa ajili yako, kwani sisi tuko kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Na usiogope, hapa ni nyumbani. Ukitoa komenti basi komenti yako lazima izingatiwe na katika muda muafaka kabisa. Endelea kufuatilia Tmedia.